Taasisi za uangalizi wa uchaguzi nchini za TACCEO na TEMKO zimeungana kuunda umoja wa kufuatilia uchaguzi mkuu wa mwaka huu CEMOT, ili kuimarisha uwezo wa chombo hicho kupata taarifa zote za namna uchaguzi unavyoendeshwa ikiwa ni pamoja na kampeni zake. Mwenyekiti wa CEMOT Martina Kabisama amesema pamoja na majukumu mengine, taasisi yake itakuwa inawawezesha wananchi kupata taarifa kwa haraka juu ya kile kinachotokea katika vituo vya uchaguzi.
Lengo hasa la kuwa na hii center ambayo itakuwa ni ya TEMKO na TACCEO, ndio tunaita CEMOT, itakuwa ni kuweza kujibu kwenye mambo yatakayokuwa yanatokea kwa haraka na kuchukua hatua zinazostahili. Ningezungumza kwa lugha ya wengine, ningeweza kusema kwamba tutakuwa tunadili na issues zinazoibuka kwa haraka zaidi kuliko tungetumia ile njia ya zamani. Kwa hiyo nadhani kwa kifupi mtakuwa mmeshaona kwamba hii ni kazi ya TACCEO na TEMKO, tunakuja pamoja na kwa pamoja wote tutatuma waangalizi nchi nzima wasiopungua 10,000.
Pia amesema kuwa mradi huo unashirikiana na taasisi mbalimbali hapa nchini likiwemo jeshi la polisi ili kuhakikisha uchaguzi mkuu unakuwa huru na wa haki.
Kama kuna kitu kinahusiana na uvunjifu wa amani, tunajua kwamba jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba raia wake wanaishi kwa amani na salama. Kwa hiyo tutakuwa na vyombo kama hivyo. Kwa hiyo jeshi la polisi watahusika kwa karibu, TAKUKURU watahusika kwa karibu, ofisi ya msajili wa vyama, ofisi ya tume ya uchaguzi ya taifa na ile ya Zanzibar, wote hao tumekwisha fanya mazungumzo nao. Kwa hiyo kitu chochote kinachohusu hizo taasisi kikitokea, itakuwa sio shida kuanza kusubiri. Yaani ikitokea tatizo, kuna uvunjifu wa amani, mimi kuanza kupiga simu kumtafuta sijui polisi wa mahali fulani inaweza ikawa ni ngumu. Lakini pale kwenye chumba hapa tukiwa na mtu anayehusiana na jeshi la polisi, tukipata taarifa fulani kutoka mahali ambapo kuna uvunjifu wa amani, ni pale pale anapata taarifa na hilo jambo linaanza kushughulikiwa kwa wepesi zaidi.